ITV imezungumza na kamishna msaidizi wa polisi Mtatiro Kitinkwi RPC Kinondoni, amesema.
Kweli kwamba tulifanikiwa kutoa gari hilo ndani ya maji, lakini bahati nzuri hapakuwa na watu mle ndani. Baada ya muda mfupi kama nusu saa hivi baada ya kufanikiwa kulitoa lile gari kwenye maji, tulibahatika kumkuta bwana mmoja anaitwa Deus Michael Deus. Huyu ana miaka 26, ni Mchaga, mjasiriamali na mkazi wa Mbezi Luis. Huyu aliletwa na ndugu zake akiwa na hali mbaya, lakini walifanikiwa kutueleza kila alichowaeleza.
Kamishna msaidizi wa polisi Kinondoni ametoa tahadhari kwa wanaokwenda katika fukwe mbalimbali.
Wanatembea kwenye fukwe kwa miguu, lakini hata wanapotumia vyombo vya moto waendelee kuchukua tahadhari, kwa sababu mara nyingine sio salama sana kutembea jirani na maji, kwa sababu kuna kutokea ajali kama hii ambayo imetokea, ama kujikuta kumetokea kitu kingine chochote cha kuhatarisha maisha.
Nao mashuhuda wa tukio hilo wamesema.
Leo limetokea tukio la gari limetumbukia kwenye maji katika eneo hili. Nadhani walikuwa wawili, mwanamke na mwanaume, walikuja kupumzika katika maeneo haya. Hasa walipotoka na hisi ikatokea hitilafu kidogo, gari likateremka likaseleleka kuingia kwenye bahari. Na nipo na vijana wangu kama kawaida wanaendelea kufanya kazi ya uokozi.
Waliotoka kwenye ajali hii wako salama au wamepatwa matatizo?
Nategemea wapo salama kwa sababu wamechukuliwa wamepelekwa hospitalini.
Hii ajali ilitokea usiku. Unaona, unajua tena jana ilikuwa weekend, watu huwa wameanza kuruka kuruka kwenye maklabu na kaja kutulia hapo, inaonekana katika kubonyeza akakosea, kabonyeza D, anajua anarudi reverse, kumbe anakwenda mbele. Na hii sio gari la kwanza. Kuna safari tulitoa Prado tena kule, yeye tulifanya kulisukuma, sio kama hili hapa. Hii kwa sababu ya miamba. Kila uki nani ina dansa kwenye miamba. Kwa hiyo wanataka vijana waitolee kwa kule yani. Yes.
Nikiripoti kutoka ufukwe wa Coco jijini Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.